Mapema hii leo taifa likagubikwa na maafa mengine baada ya basi moja lililokuwa likisafirisha abiria kutoka Nairobi kuelekea Mandera kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa katika eneo la Mutwangombe, kilomita 15 kutoka mji wa Mwingi. Ajali iliyokatiza maisha ya watu 13 huku wengine 34 wakiepuka na majeraha mabaya. Manusura wanne wapo katika hali mahututi, akiwemo mwanamke mmoja mjamzito. Manusura wa ajali hiyo wanauguza majeraha katika hospitali ya wilaya Mwingi.
Kupoteza watu jinsi hii ni jambo ambalo hatuwezi kukubali.
Kulingana na waziri wa uchukuzi Amos Kimunya, jinamizi hili linaelekea kutiliwa kikomo kupitia mamlaka ya kitaifa ya kusimamia usalama barabarani ambayo inatarajiwa kubuni bodi nyingine zitakazosimamia utoaji leseni na kadhalika ili kupunguza ajali za barabarani nchini.
It's not time to start apportioning blame and say who is working, who is not working. As a Ministry of Transport, we've done what we need to do. We've set out the rules, we've gazetted more rules than even what Honorable Michuki left.
Aidha, tangu Rais Mwai Kibaki kutangaza hatua kali kuchukuliwa dhidi ya madereva wanaokiuka sheria za barabarani, msako mkubwa umeshuhudiwa katika baadhi ya barabara kuu nchini katika harakati za kuondoa magari mabovu barabarani bila kusaza madereva wanaokiuka sheria. Ni hatua ambazo zimechukuliwa wakati ambapo ajali za barabarani zimeonekana kuota mizizi nchini, huku takwimu za idara ya trafiki zikibaini kuwa mwaka huu pekee takriban watu 2350 wamefariki kupitia ajali za barabarani, 1000 kati yao wakiwa wapita njia. Kulingana na idara hiyo, baadhi ya ajali hizi zinasababishwa na magari ya abiria, wapita njia na waendeshaji bodaboda. Na huku lawama ikielekezewa madereva, hadi sasa swala hili halijapata suluhu mwafaka, ikikisiwa kuwa hakuna sera mwafaka za kudhibiti usalama barabarani. Siku za hivi karibuni taifa limesalia kuomboleza maafa ya wengi, hasa kufuatia mkasa ulioshuhudiwa juma lililopita katika eneo la Sinai na kupelekea maafa ya zaidi ya watu 100, bila kusahau vifo vinavyotokamana na vileo haramu. Je, kunani? Zubeida Koome, KTN Leo.